Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Kwa mara nyingine tena, napenda tujifunze sote maneno ya Mungu katika siku ya leo. Msikilizaji na mtazamaji, naomba tukaangalie tena somo moja linasema kujikagua. Somo linasema kujikagua. Tunapoangalia, tunaposema kujikagua, inamaanisha kwamba kujitathmini wewe mwenyewe. Maanake wewe kujitathmini, kujikagua kila sehemu. Sisemei kwamba kujikagua jinsi ulivyovaa na jinsi ulivyo. Maanake nataka kwamba kujikagua jinsi unavyoenenda, jinsi unavyoishi, jinsi ambavyo unavyotembea, jinsi ambavyo wewe ulivyo katika maisha yako ya kiroho. Maanake natamani kuzungumza kuhusu maisha yako kujikagua. Je, yako sawa na Mungu? Je, mahusiano yako na Mungu yakoje? Ndiyo maana na tunajifunza leo kwamba maisha yako na Mungu yako sawa au hayako sawa. Je, mahusiano yako ya Mungu? Je, Mungu bado anakuthamini, anakuhesabu kuwa miongoni kwa wale ambao Yesu atakapokuja na wewe utakuwepo miongoni kwa wale ambao watakaochukuliwa? Sasa maana yake kitakachokufanya wewe utambulike na Mungu ni matendo yako na mwenendo wako, na ndicho ambacho Mungu anachokiangalia. Unaishije katika mazingira uliyo nayo? Mungu haangalii tu sehemu moja kama tulivyozoea. Watu wengi wanazoea Ukristo ni pale ambapo anapoonekana kwa watu wanamfahamu kwamba ameokoka, kwamba yuko vizuri, lakini Mungu haangalii hivyo. Mungu maana haangalii kama tunavyoangalia sisi wanadamu. Mimi nataka unapokuwa peke yako, je, unatenda yale ambayo Mungu anataka uweze kuyafanya? Je, unapokuwa peke yako, je, unayafanya yale yanayompendeza Mungu? Ndiyo maana Mungu anataka kusema kwamba kujikagua matendo yako, hasa unapokuwa peke yako. Ujifuatilie, ujiangalie, uwe na uhakika kabisa ya kwamba Yesu akija sasa hivi kwa kweli na mimi nitakuwepo miongoni kwa wale ambao Yesu atakawachukua, na mimi nitakuwepo miongoni kwa kanisa takatifu. Kanisa ni wewe hapo. Sasa leo nataka nizungumze kwa upande wa vijana. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza.